Sasa kiukweli nimeisha dunda dunda tena kistaarabu ndani ya NTV ya Dhuhuri. Sasa nataka nikuibie siri kwamba katika maisha ni muhimu kuishi kama ile mbegu ambayo ikipandwa inachukua muda wake, inamea ikiwa na ule ukimya, inaota hadi inatokea. Na mti mwenyewe unapokuwa mkubwa ukikatwa huo unaanguka kwa kishindo. Yaani ni muhimu wewe kuishi katika kufanya mambo yako kiukimya kimya, tena kwa ufanisi mkubwa kabisa. Naiweka pembeni siri ya leo dhuhuri. Sasa nakupeleka katika Mikiki Mikiki kesho saa 6 dhuhuri hadi majira ya saa 7. Itakuwa ni shughuli nzito kutoka pembeni mwa msitu wa Karura. Nitakuwa naiandaa timu ya volleyball ya huduma ya misitu nchini ambayo ni ya wanaume, mbali pia na kukuandalia mahojiano kuntu kabisa ya kocha Paul Gitau, kocha wa Pipeline ambaye nimetoka kusema leo mapema asubuhi. Lakini sasa kikubwa na cha mno ni kwamba kwa niaba ya muhariri na mkuu wa kitengo ndani ya NTV Swahili Lofty Matambo, mimi napigilia msumari wa mwisho, naondoka ngani. Joshua Makori niite niridhike zaidi Mwanaspoti na kuacha na makala ya Kona ya Afya. Kwa sasa kwa heri ya kuonana.